Katibu.
Hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji kwa mwaka wa fedha 2024/2025.
Waheshimiwa wabunge, nimwite sasa Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo aje awasilishe hotuba yake.
Mheshimiwa Spika, kufuatia taarifa iliyowasilishwa hapa bungeni na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria ambayo imechambua mpango na bajeti ya Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, ninaomba kutoa hoja kwamba sasa Bunge likubali kujadili na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji. Mheshimiwa Spika, kwa ajili ya kumbukumbu sahihi za Bunge lako tukufu, ninaomba hotuba yangu yote ya bajeti iliyowasilishwa itumike kama kumbukumbu, yani Hansard za Bunge. Mheshimiwa Spika, tumeaswa kuwa kila tunapopata fursa hatuna budi kumshukuru Mungu na kuwashukuru watu wote ambao wameleta tofauti katika maisha yetu. Namshukuru Mungu kwa wingi wa rehema, baraka na fadhili zake kwangu iliyoniwezesha kuwasilisha hotuba hii ya kwanza ya ofisi yangu na kwa mara ya kwanza nikiwa waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji. Mheshimiwa Spika, napenda kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa utulivu na hekima za uongozi ambazo Mwenyezi Mungu amemjalia pamoja na juhudi zake za dhati alizoziweka katika kuendeleza nchi yetu ili tuweze kufikia malengo tuliyojiwekea. Kipekee na kwa muktadha wa majukumu ya ofisi yangu, nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuimarisha diplomasia ya uchumi iliyochochea kuongezeka kwa mashirikiano baina ya nchi yetu na nchi mbalimbali rafiki, kuboresha mazingira ya uwekezaji na kuitangaza nchi yetu kuwa kivutio na mahala salama katika uwekezaji. Mheshimiwa Spika, aidha ninamshukuru Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa uongozi wake makini na jitihada zake kubwa anazozifanya katika kujenga Zanzibar yenye maendeleo makubwa. Mheshimiwa Spika, ninapenda pia kuwapongeza na kuwashukuru Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko Mbunge, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, kwa kazi kubwa anazofanya katika kumsaidia Mheshimiwa Rais kuongoza nchi yetu vyema. Mheshimiwa Spika, ninampongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu na Waheshimiwa mawaziri walionitangulia kuwasilisha bajeti zao na kupata ridhaa ya Bunge lako tukufu.
Mheshimiwa Waziri, subiri kidogo. Waheshimiwa wabunge, kelele zimekuwa nyingi sana. Tupunguze sauti kidogo. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, ninawapongeza na kuwashukuru wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria chini ya uongozi mahiri na imara wa mwenyekiti wake Mheshimiwa Dr. Joseph Kizito Mhagama, mbunge wa jimbo la Madaba, na makamu mwenyekiti wa kamati Mheshimiwa Florent Laurent Kyombo, mbunge wa jimbo la Nkenge, kwa ushirikiano, maelekezo, maono na ushauri mzuri aliotoa wakati wa kujadili taarifa ya utekelezaji wa mpango na bajeti ya mwaka 2024/23/24 na mapendekezo makadirio ya matumizi na mapato, makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji kwa mwaka 2024/25. Mheshimiwa Spika, ninawapongeza waheshimiwa wabunge waliopata heshima ya kuteuliwa na kuchaguliwa kushika nafasi mbalimbali katika serikali na katika bunge la tukufu. Hawa ni Mheshimiwa Deogratias John Ndejembi mbunge kwa kuteuliwa kwa waziri wa nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Mheshimiwa Zainab Athman Katimba mbunge kwa kuteuliwa kuwa naibu waziri, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Mheshimiwa Daniel Baran Sillo kwa kuteuliwa kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Ninawapongeza Waheshimiwa Dr. Joseph Kizito Mhagama mbunge wa jimbo la Madaba na Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika mbunge wa jimbo la Njombe mjini kwa kuchaguliwa kuwa wenye viti wa bunge letu. Mheshimiwa Spika, niungane na waheshimiwa mawaziri walionitangulia kutoa pole kwako, waheshimiwa wabunge na wananchi wote kwa ujumla kwa msiba uliolipata bunge letu tukufu kufuatia kufariki kwa Mheshimiwa Ahmed Yahya Abdulwakil aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kwahani. Tunamwombea Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Amin.
Aidha, nitumie nafasi hii kwa niaba ya wafanyakazi wa Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji na taasisi zake kutoa pole kwa wananchi wote waliokumbwa na mafuriko na majanga mengine ya asili yaliyojitokeza katika msimu huu wa mvua katika maeneo mbalimbali hapa nchini, ukiwewe wewe Mheshimiwa Spika kule Mbeya mjini tumekuona ukihudumia wananchi wetu, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Spika, baada ya utangulizi huo, sasa naomba nifanye mapitio ya utekelezaji wa mpango na bajeti Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji kwa mwaka 2023/24. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2023/24 fungu namba 7 Ofisi ya Msajili wa Hazina liliidhinishiwa kukusanya maduhuli ya jumla ya shilingi trilioni 1.07. Maduhuli hayo yanatokana na gawio, michango ya asilimia 15 ya mapato ghafi ya taasisi zinazochangia, mrejesho wa mfumo wa usimamizi wa mawasiliano ya simu Tanzania, rejesho la riba na mikopo, ziada na malipo mengineyo. Hadi kufikia mwezi Machi 2024, ofisi ilikuwa imekusanya shilingi bilioni 459.44 sawa na asilimia 43 ya lengo la mwaka. Matarajio ni kwamba sehemu kubwa ya makusanyo itapatikana katika kipindi cha robo ya 4 ya mwaka 2023/24. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2023/24 mafungu matatu ya Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, Msajili wa Hazina na Tume ya Mipango yaliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 126.19 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo. Hadi Machi 2024 mafungu haya matatu yamepokea na kutumia jumla ya shilingi bilioni 68.08 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo, sawa na asilimia 54 ya kiasi kilichoidhinishwa. Mheshimiwa Spika, naomba sasa nifanye mapitio ya baadhi ya programu, miradi na kazi ambazo zilitekelezwa katika mwaka 2023/24. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia kuwa muda wa utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025 unakamilika mwakani, serikali ilianza maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo mwaka 2050. Maandalizi ya dira hii yanaendelea vizuri na rasimu ya kwanza ya dira mpya inatarajiwa kupatikana ifikapo mwezi mwishoni mwa mwaka huu. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kutekeleza mpango wa kuboresha mazingira ya biashara, yaani Mkumbi, maarufu kama Blueprint for Regulatory Reforms to Improve the Business Environment. Mpango huu unalenga kuondoa vikwazo vya kufanya biashara na uwekezaji nchini. Aidha, mpango huu unatekelezwa na wizara zote za kisekta na mamlaka ya serikali za mitaa pamoja na sekta binafsi, ukiratibiwa na Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji kupitia kitengo cha maboresho ya mazingira ya biashara. Pamoja na mambo mengine, mpango unahusisha mapitio ya sheria, kanuni na taratibu, kuondoa mwingiliano na majukumu miongoni mwa taasisi za umma, ujenzi wa mifumo ya elektroniki na kuimarisha uwezo wa idara za viwanda, biashara na uwekezaji katika mamlaka za serikali za mitaa. Mheshimiwa Spika, mwaka 2022 serikali iliajiri mtaalamu mwelekezi kufanya tathmini ya utekelezaji wa Mkumbi ili kubaini hatua iliyofikiwa na changamoto zilizojitokeza katika kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini. Taarifa ya tathmini hiyo imehuishwa mwaka 2024. Pamoja na mambo mengine, taarifa ya tathmini hiyo imebaini mafanikio yafuatayo katika uboreshaji wa mazingira ya biashara na uwekezaji nchini. Mosi, tozo, ada na faini 374 zilizobainika kukwaza uanzishaji wa biashara na uwekezaji zilifutwa, zikihusisha taasisi mbalimbali zikiwemo TBS, TMDA, Bodi ya Sukari Tanzania, OSHA, Mamlaka ya Maabara Mkemia Mkuu wa Serikali na Jeshi la Zimamoto. Pili, kuunganisha mamlaka za urekebu ambazo majukumu yake yalionekana kuingiliana. Kwa mfano, majukumu yaliyokuwa mamlaka ya chakula na dawa TFDA yalihamishiwa katika taasisi ya viwango TBS. Aidha, majukumu ya kutoa vibali vya kusafirisha kemikali yalihamishwa kwenda mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali na hivyo kuondoa mwingiliano uliokuwepo miongoni mwa taasisi hii na TMDA pamoja na TANROADS. Vile vile sheria ya shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC sura ya 415 ilirekebishwa ili kuondoa haki pekee ya uondoshaji na usafirishaji wa mizigo na shehena kwa njia ya maji. TASAC sasa inahusika na bidhaa nne peke yake ambazo ni makinikia, wanyama hai, kemikali zinazotumika migodini pamoja na nyaraka za serikali. Tatu, ujenzi wa mifumo ya elektroniki 42 kupitia wizara na taasisi mbalimbali ambao umeboresha utoaji wa huduma mbalimbali za kibiashara. Nne, kupungua kwa idadi ya siku za kupata huduma kwa wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla. Kwa mfano, muda wa kusafirisha mizigo kutoka Dar es Salaam kwenda mpaka wa Tunduma umepungua kutoka siku 7 hadi siku 3. Muda wa kupata usajili wa sehemu za kazi umepungua kutoka siku 14 hadi siku 1, na muda wa kushughulikia maombi ya vibali vya kazi umepungua kutoka siku 14 hadi siku 3 na siku 7. Mheshimiwa Spika, majukumu mengine yanayotekelezwa na Ofisi ya Rais na Mipango katika mwaka 2024/23/24 pamoja na kuandaa mpango wa taifa wa maendeleo wa mwaka 2024/25 ambao utawasilishwa hapa Bungeni pamoja na taarifa ya hali ya uchumi wa taifa ifikapo mnamo tarehe 13 Juni mwaka 2024. Pili, katika kuweka mfumo imara wa kusimamia uwekezaji wa sekta ya umma, serikali iliandaa mswada wa sheria ya uwekezaji wa umma. Mswada umeshasoma mara ya kwanza na taratibu za kusoma kwa mara ya pili zinaendelea kukamilishwa. Tatu, kufanya tathmini ya utendaji wa mashirika ya umma. Nne, kuanzisha mfumo wa electronic wa kuhudumia wawekezaji, yani Tanzania Electronic Investment Window. Tano, kuhamasisha uwekezaji ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia falsafa ya kuifungua nchi inayolenga kuimarisha na kuendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji na biashara nchini, serikali imeendelea kuweka mazingira ya kuvutia uwekezaji nchini kutoka ndani na nje ya nchi. Lengo ni kuongeza wigo wa shughuli za kiuchumi nchini kupitia uwekezaji mpya na kulinda uwekezaji uliopo. Mheshimiwa Spika, naomba nipitie baadhi ya mafanikio katika sekta ya uwekezaji. Mafanikio haya hupimwa kwa kuzingatia vigezo vitatu vikubwa. Kwanza, idadi ya miradi ya uwekezaji iliyosajiliwa. Pili, kiwango cha ajira kinachozalishwa, na tatu, kiwango cha mtaji kinachoingia nchini ikiwemo mtaji kutoka nje, yani foreign direct investment FDI. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia mwezi Machi mwaka 2024, Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC kilisajili jumla ya miradi mipya 509 sawa na ongezeko la asilimia 112 ikilinganishwa na miradi 240 iliyosajiliwa katika kipindi kama hicho mwaka 2022/23. Miradi hiyo inatarajiwa kuwekeza jumla ya dola za Kimarekani bilioni 4.5 na kutengeneza ajira 229,282. Aidha, miradi ambayo ni ya Watanzania ni 196 sawa na asilimia 38.5, wageni 214 sawa na asilimia 42, na miradi ya ubia kati ya Watanzania na wageni 99 sawa na asilimia 19.5. Okay. Katika kipindi cha utekelezaji wa ilani ya CCM kwa ajili ya 20, kipindi cha miaka 4, yani mwaka 2020 mpaka 2023, TIC ilisajili miradi iliyotarajiwa kuajiri jumla ya watu 248,309 na kuingiza mtaji wa jumla ya dola za Kimarekani bilioni 15.1. Katika kipindi cha miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita, jumla ya miradi 1004 imesajiliwa katika sekta mbalimbali. Sekta tano zinazoongoza katika kusajili miradi ni uzalishaji viwandani asilimia 45, usafiri na usafirishaji asilimia 18, utalii asilimia 9, kilimo asilimia 9 na huduma asilimia 4. Mheshimiwa Spika, idadi ya miradi, kiwango cha mtaji na ajira zinazotokanazo na miradi ya uwekezaji katika kituo cha TIC imekuwa ikiongezeka mwaka hadi mwaka. Kwa mfano, idadi ya miradi iliongezeka kutoka miradi 207 mwaka 2000 hadi kufikia miradi 526 mwaka 2023. Kiwango cha mitaji inayotokana na miradi ya uwekezaji kilipanda kutoka dola za Kimarekani bilioni 1.09 mwaka 2020 hadi kufikia dola za Kimarekani bilioni 5.7 mwaka 2023. Aidha, idadi ya ajira zitokanazo na miradi ya uwekezaji iliongezeka kutoka ajira 17,385 mwaka 2020 hadi ajira 137,010 mwaka 2023. Mheshimiwa Spika, nihitimishe eneo hili kwa kutoa taarifa kuwa serikali inaendelea na majadiliano ya kimkataba na makampuni yanayotarajiwa kuwekeza katika mradi wa gesi asilia, yani liquefied natural gas LNG. Mradi huu utahusisha ubadilishaji wa gesi asilia kutoka hali ya hewa na kuwa kimiminika. Kiasi cha gesi kiliyogundulika baharini ni futi za ujazo trilioni 45.13.
Katika vitalu namba 1, 2 na 4. Aidha, gesi iliyothibitishwa kuvunwa kwa ajili ya mradi huu ni kiasi cha futi za ujazo trilioni 25. Thamani ya uwekezaji inayotarajiwa kufanyika katika mradi huu ni dola za Marekani bilioni 42, sawa na shilingi trilioni 109. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa mradi huu unatarajiwa kuchochea kasi ya ukuaji uchumi, kuongeza ajira nchini, kuingiza mtaji mkubwa kutoka nje, yani FDI, kuchochea ujenzi wa viwanda vinavyotumia gesi asilia kama malighafi na kupanua shughuli za kiuchumi na kijamii nchini. Serikali ya awamu ya sita imedhamiria kuona kwamba majadiliano yanakamilika mapema iwezekanavyo ili utekelezaji wa mradi muhimu uanze. Mheshimiwa Spika, sasa ninaomba kuwasilisha mapendekezo ya mpango na bajeti ya Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji na taasisi zake kwa mwaka 2024/25. Mheshimiwa Spika, lengo kuu la ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ni kuleta mapinduzi ya uchumi kwa maendeleo ya watu. Moja ya nyenzo muhimu ya kuleta mapinduzi ya uchumi iliyoainishwa katika ilani hiyo ni kuwa na mipango endelevu ya maendeleo, kuchochea uwekezaji, kuendelea kuboresha mazingira ya biashara nchini na kuimarisha uendeshaji wa mashirika ya umma ili yachangie kikamilifu katika maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia maelezo haya, lengo kuu litakaloongoza mpango na bajeti ya Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji kwa mwaka 2024/25 ni kuratibu mipango thabiti inayolenga kuleta maendeleo endelevu na jumuishi kwa wananchi, kuvutia uwekezaji wenye tija kwa taifa, uboreshaji wa mazingira ya biashara na uendeshaji wenye tija wa mashirika na taasisi za umma. Mheshimiwa Spika, katika kufikia lengo hili, programu, miradi na kazi zitakazotekelezwa na Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji umezingatia vipaumbele 10 vifuatavyo. Mosi, kukamilisha maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo kuelekea mwaka 2050. Pili, kukamilisha uandaji wa sera mpya ya uwekezaji na mkakati wake wa utekelezaji. Tatu, kukamilisha kuunganisha taasisi ya Kituo cha Uwekezaji nchini TIC na Mamlaka ya Maeneo ya Uzalishaji wa Mauzo ya Nje, yani EPZA, na kuanzisha taasisi mpya ya kusimamia masuala ya uwekezaji wa sekta binafsi. Nne, kukamilisha mwongozo wa ujenzi na uendeshaji wa kongani za viwanda nchini. Tano, kufanya tathmini kuhusu uanzishwaji na uendeshaji wa maeneo maalum ya kiuchumi, yani special economic zones. Sita, kufanya mapitio ya sheria zinazohusu masuala ya madini, ardhi, kilimo, utalii na biashara kwa ajili ya kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji katika maeneo hayo. Saba, kukamilisha kutungwa kwa sheria ya uwekezaji wa umma na kanuni zake. Nane, kuanza utekelezaji wa mradi wa kielelezo wa ukanda maalum wa kiuchumi Bagamoyo, yani Bagamoyo Special Economic Zone, kwa kuzingatia mpango kabambe wa mwaka 2024. Tisa, kuanzisha mashindano ya jinsi serikali za mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa zinavyovutia uwekezaji na kuweka mazingira bora ya uwekezaji na biashara. 10, kuisha mpango wa maboresho ya mazingira ya biashara na uwekezaji utakaoainisha changamoto mpya ya uwekezaji na biashara nchini na namna ya kuzishughulikia changamoto hizo. Mheshimiwa Spika, ili kutekeleza vipaumbele na kazi ambazo nimeziainisha katika hotuba yangu, naliomba bunge lako tukufu kuidhinisha matumizi ya jumla ya shilingi bilioni 121 milioni 329 laki moja na elfu tisini na tisa, ikiwemo shilingi bilioni 100 milioni 246 elfu tisini na moja, laki moja na elfu tisini na moja kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 21 milioni 83 na elfu nane kwa ajili ya miradi ya maendeleo kwa mwaka 2024/25 kwa mgawanyo ufuatayo kwa kila fungu. Fungu la 11, Ofisi ya Rais Mpango na Uwekezaji, tunaomba kuidhinishiwa shilingi bilioni 30 milioni 30 laki tano na elfu mbili. Fungu namba 7, Ofisi ya Msajili wa Hazina, tunaomba kuidhinishiwa shilingi bilioni 45 milioni 77 na elfu sitini na saba. Fungu namba 6, Tume ya Mipango, tunaomba kuidhinishiwa shilingi bilioni 46 milioni 221 laki sita na elfu thelathini. Jumla kuu kama nilivyosema, tunaomba kuidhinishiwa shilingi bilioni 121 milioni 329 laki moja na elfu tisini na tisa. Shukrani. Mheshimiwa Spika, ninapenda kuwashukuru sana viongozi wenzangu katika Ofisi ya Rais Mpango na Uwekezaji kwa ushirikiano wao katika kutekeleza majukumu yetu. Hawa ni pamoja na Dr. Tausi Mbaga Kida, Katibu Mkuu, Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji; Ndugu Lawrence Nyasebwa Mafuru, Katibu Mtendaji wa Tume ya Mipango; Ndugu Nehemia Kyando Mchechu, Msajili wa Hazina; Ndugu Charles Jackson Itembe, Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Maeneo ya Uzalishaji wa Mauzo ya Nje, yani EPZA, na ndugu Gilead Jerry John Terry, Mkurugenzi Mtendaji wa Kituo cha Uwekezaji nchini, yani TIC. Aidha, ninawashukuru management na watumishi wote wa Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji na wale wa taasisi zake kwa ushirikiano wanaonipa katika kutekeleza majukumu yangu. Mheshimiwa Spika, ninapenda kuwashukuru sana viongozi wa sekta binafsi kwa kusimamia vyema sekta binafsi ambayo ndiyo injini ya maendeleo uchumi wa nchi yetu na kwa ushirikiano wao wa karibu na serikali katika kuhamasisha uwekezaji nchini. Naomba niwataje angalau wachache kuwakilisha wenzao. Taasisi ya sekta binafsi nchini yani TPSF, Umoja wa Ulaya yani European Union, Benki ya Dunia, UNIDO, Trademark Africa, UNDP, UNFPA na wadau wengine wa maendeleo. Mheshimiwa Spika, kwa umuhimu wa pekee kabisa ninawashukuru sana wananchi wenzangu wa jimbo la Ubungo kwa kuendelea kunipa ushirikiano na imani wakati wote ninapoendelea kuwawakilisha. Ninaahidi kuendelea kuwatumikia kwa juhudi na maarifa ili kuhakikisha kwa jimbo letu la Ubungo linaendelea kupata maendeleo. Mheshimiwa Spika, ninawashukuru viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Ubungo na mkoa wa Dar es Salaam kwa malezi na ushirikiano tulionao katika kutekeleza ilani ya CCM, na baadhi yao leo wapo hapa. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, hii ni bajeti ya kwanza ya Ofisi ya Rais Mpango na Uwekezaji. Kupitia mpango na bajeti niliyowasilisha, viongozi na watumishi wote wa ofisi hii na taasisi tunazosimamia tumejipanga vyema katika kuratibu na kusimamia utekelezaji wa mipango endelevu ya maendeleo ya nchi yetu, kuhakikisha kuwa fursa za uwekezaji zinaendelea kupanuka na kuwanufaisha Watanzania wote, na katika kuhakikisha kuwa mashirika ya umma yanaendeshwa kwa ufanisi na tija na kwamba yanachangia kikamilifu katika maendeleo ya nchi yetu kiuchumi na kijamii. Matokeo muhimu tarajiwa ya utekelezaji wa mpango na bajeti hii ni kukamilika kwa dira mpya ya taifa ya maendeleo, kupanuka kwa fursa za uwekezaji nchini na kuimarika kwa utendaji na tija ya mashirika ya umma katika kuchangia maendeleo ya nchi yetu kiuchumi na kijamii. Mheshimiwa Spika, kwa dhima tuliyoweka kama taifa kupitia mpango wa tatu wa maendeleo wa miaka mitano 2021/22 hadi 2025/26 na kwa uimara wa Chama cha Mapinduzi katika kuongoza nchi yetu na kwa unyenyekevu, ushupavu, uzalendo, weledi na uchapakazi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na kwa mapenzi mema ambayo Mungu anayo juu ya taifa hili la Tanzania, na kwa kuwa nia tunayo, uwezo tunao, na kupitia bunge hili mahiri na imara sana chini ya uongozi wako makini kabisa, tuna imani kubwa kuwa kwa ushirikiano wa bunge lako tukufu tunaenda kuleta mapinduzi ya uchumi kupitia mipango thabiti na endelevu na kuendelea kupanua na kuimarika kwa fursa za uwekezaji nchini. Mheshimiwa Spika, napomalizia naomba tena niliombe bunge lako tukufu kukubali kujadili na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya shilingi bilioni 121 milioni 329 laki moja na elfu tisini na tisa kwa ajili ya Ofisi ya Rais Mpango na Uwekezaji na taasisi zake. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asanteni sana. Sasa kabla sijamuita mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, nilikuwa naangalia kitabu ulichotupa hapa na mwanzo ulisema tuchukue hiki ndio tuweke kwenye taarifa rasmi za Bunge. Wakati wa kuhitimisha hapo kuna ya ziada uliyoyasema. Kwa hiyo naamini yale umeyasema, lakini unataka kitabu ndio kiingie kwenye taarifa rasmi za Bunge.
Ili tujue tunaweka yepi kwenye taarifa rasmi za Bunge. Nichukue kauli yako ya mwanzo. Weka kisemeo tu hapo vizuri.
Mheshimiwa, kama nilivyosema kwenye Hansard Bunge kitabu chetu ndio kiingie.
Asante sana.